Mpenzi mtazamaji wa chaneli yangu, hii hapa ni JerikoTV. Leo tunakwenda kuangalia njia rahisi kabisa ya kuweza kufuta email account. Kuna mambo mengi yanayopelekea watu waweze kufuta email account. Endapo mtu pengine amefungua email nyingi zaidi, ama anahitaji kubadilisha email, anahitaji kufuta hii. So hivyo vitu vinaweza vikampelekea mtu kuweza kufuta email account. Kabla ya kuendelea, nipende kukumbusha ndugu mpenzi mtazamaji, kama hujawahi subscribe katika chaneli hii, nipende kukumbusha uweze kusubscribe, na pia kama umesubscribe unaweza ukalike, comment na kushare video hii. So twende moja kwa moja ni kivipi tunaweza tukafuta email account, yani Google account. So utakachoandika ni delete email account. Ukiandika hivyo moja kwa moja itakuleta katika hii page. Utaandika cha kwanza kabisa hichi hapa ambapo wameandika delete your Google account. Kwa chini hapa wamekuwa maelekezo, wamesema kwamba go to data service, data and privacy. Wamesema nenda kwenye data and privacy katika Google yako na ushuke chini, uscroll, ushuke chini kwenye data and privacy option. Utakuta sehemu wameandika delete Google account. Utakuta kuna sehemu wameandika futa hiyo account yako. So nitabofya, nitasubiri irodi. Okay, wamesema delete your account. So hapo imeniingiza kwenye email yangu moja kwa moja ambayo naitumia. So nitabofya email yangu upande wa kulia kwa juu hapo pameandikwa J, ndio email yangu nitaibofya. Unaweza kuona imefunguka. Nitabofya sehemu imeandikwa manage your Google account, nitabofya. So unaweza kuangalia imenileta katika uwanja wangu huu wa email account. So walisema tuende kwenye data and privacy. Nitabofya hapa kwenye data and privacy, nadhani ni chaguo la tatu hapo. Imeleta moja kwa moja. So nitakwenda kufuta email account yangu, lakini ukifungua hii email itakuonyesha kila kitu. Kama ulikuwa na YouTube channel umefungua, so utavikuta kila kitu kitakuwepo humu ndani. So utashuka chini hapa kwenye kamkono kamefanya hivi kwa chini, ni kama anakupa salamu kamkono, make plan for your digital lens. So nitashuka kwa chini yake hapa ameandikwa data your Google account, pameandika delete your entire account and data. So hapa pamenielekea, nitafuta moja kwa moja, nikibofya nitafuta moja kwa moja email yangu. Angalizo katika kufuta email account, kama kuna vitu vilikuwa umevisajili, pengine kuna payments fulani ulikuwa unazipokea, ama kulikuwa video, ama kulikuwa Google account, ama kulikuwa email, unaweza ukavifuta endapo ukifuta email account. So haviwezi kufanya kazi tena kwa sababu utakuwa umefuta email account, kwa sababu email ndo operator mkuu mtandaoni ambaye anaunganisha simu yako iweze kufanya kazi vizuri. So nitabofya hapa pameandikwa delete your Google account, nitaacha iroli. So inaniambia niandike password yangu kabla sijafuta hiyo email yangu, nihakikishe kama ni mimi. So nitaandika password yangu, nitabinya next. So unaweza ukaona ni hichi hapa, kuna vimaandishi hapa vinatokea, please read your careful, it's not the user your data, all of this content will be deleted. Inasema kila kitu kitafutika. Unaweza ukaona utafuta email account hapo, utafuta YouTube we deleted. So nilikuwa na YouTube itaweza kufutika endapo nikifuta. So nitabinya yes yes, nitabinya hapo hivyo, nitaweka tick katika box hivyo. So nita delete account. So hapa moja kwa moja itakuwa imeweza kufuta akaunti yangu ya email. So inasema ni add email, itasema use without Google account. So hiyo ndio njia rahisi kabisa nilikufundisha ni kivipi tunaweza tukafuta hiyo email account yetu. So nikija moja kwa moja nitakuta email pengine imefutika ambayo inafanya kazi katika simu yangu. Ndugu mpenzi mtazamaji, niweze kukumbusha uweze kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata video zangu ninazoposti kila siku. Unaweza kuangalia hapa nimepewa notification account action required. So hapa nimefuta email account, so inanipa kwamba katika simu hii email account inahitajika ili iweze kufanya kazi kiukamilifu. Ndugu mpenzi mtazamaji, hii ndiyo video leo niliyokuletea ni kivipi tunaweza tukafuta email account. Nipende kukumbusha ndugu mpenzi mtazamaji uweze kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata video zangu ninazoposti kila siku. Gusa maandishi ya alama nyekundu yaliyo upande wa kulia katika video hii yameandikwa neno subscribe ili uwe wa kwanza kupata video zangu na ili uweze kusupport channel hii moja kwa moja. Asante.